30 katika sura Rum ni moja ya aya nzito mzito mzito sana zenye kuleta falsafa ya asili ya kila mwanadamu aliyopo katika ulimwengu huu. Yaani inazungumzia kile kinachoitwa Uislamu kama fitra. Hapa kuna uchambuzi kidogo kwa uchache. Allah kwanza anasema katika sura Rum, hii ni sura ya 30 na 30, anasema fa aqimu wajhaka lidini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi llahi dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Anasema Allah, basi elekeza uso wako ewe Muhammad pamoja na waumini wote. Elekeza uso wako ewe Muhammad pamoja na waumini kwenye dini iliyo sawa, ndiyo asili, kwa maana fitra ya Mwenyezi Mungu aliyoumbia watu. Hakuna mabadiliko katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini iliyokuwa sawa, lakini watu wengi hawajui. Mafunzo kwa uchache tunayopata katika aya hii, mafunzo ya maana kwa undani. Fitra yani maana yake asili, maana yake kwamba kila mwanadamu anapozaliwa ndani ya moyo wake kuna program, yani katika moyo kuna program, kama tunavyoona program kwenye simu, tunavyoona program kwenye kompyuta, tunavyoona program kwenye ma-PS, tunavyoona program kwenye vitu mbalimbali. Yani kuna program maalumu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ya kumjua Mungu mmoja tu na kupenda wema. Hakuna mtoto anayezaliwa akawa ana chuki au ukafiri, mazingira ndiyo yanayombadilisha. Hakuna mtoto atazaliwa ukasikia leo jamani Mkomaindo au Ndanda au Muhimbili amezaliwa mtoto ana hasira huyo, yani kuzaliwa tu mama yake anamnyonyesha amekata ziwa lote ametafuna, na mtoto anakasirika anaongea maneno machafu. Hakuna. Kila mtoto anapozaliwa anakuwa mwema, kwa sababu ule wema ndo asili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia mwanadamu. Tena akasema hanifa katika hiyo aya, hanifa hii ina maana kwamba kuemea kwenye haki na kuacha mambo ya batili. Ni mwenendo wa hata baba yetu Nabii Ibrahimu alayhi salam, baba wa imani, ambaye hakuwa mshirikina kabisa. Lakini pia tunapata utulivu wa nafsi. Aya inatufundisha kwamba mwanadamu anapofuata dini ya kweli kabisa anakuwa na amani, kwa sababu anafanya kile ambacho moyo wake umeumbiwa kukifanya. Lakini namba tatu, Allah, mifano ya fitra katika maisha, ili uelewe vizuri, hebu tuangalie mifano hii kwanza. Hofu ya kiasili, mtu anapokuwa katika hatari ya kubwa, labda anaanguka na ndege, mtu anakuwa katika hatari kubwa kama ndege inayotaka kuanguka au dhoroba baharini au gari inataka kuanguka, au hata kama anasema yeye amwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa dakika hiyo moyo wake unamlilia Mungu amsaidie. Hiyo ndiyo fitira iliyoelekezwa. Mtu anataka kuanguka na ndege, aweze akataka msaada kwa shetani, shetani nisaidie, wewe mama naanguka kwa shetani nisaidie shetani. Hiyo jambo hilo hakuna kabisa kabisa, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Mwenyezi Mungu, Mola wangu, yani kwa lugha yoyote, lakini lazima arudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo ndio fitra ambayo mwanadamu amefanyaje, amemuumbia, inajitokeza pale anapopata matatizo. Lakini pia tunaelekezwa hapa kupenda ukweli. Kila mwanadamu anapenda kuambiwa ukweli na anachukia kudanganywa. Hata mwizi anachukia kuibiwa, yeye mwenyewe anaiba, lakini anachukiwa kuibiwa yeye mwenyewe. Huo ndio ushahidi kuwa asili yetu ni wema, haki, huruma. Unapoona mtoto anaonewa, lazima ujisikie vibaya moyoni bila hata kufundishwa sheria. Hiyo ni sauti ya fitra. Mtoto anafanyiwa vibaya, unaona mtoto anapigwa na mama yake wa kambo, mtoto anaonewa katika mazingira yote mitandaoni tunaona, lakini moyo unauma. Kwa sababu gani? Ndio fitra ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumbia wewe. Lakini pia katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, alifafanua aya hii kwa kusema kila mtoto anapozaliwa alizaliwa katika fitra, yani asili ya kumjua Mwenyezi Mungu, kisha wazazi wake ndio akamfanya akawa Myahudi au Mkristo au mshirikina hivyo. Kwa hiyo mafunzo makubwa tunayopata katika aya hii, yani kila mmoja ana kazi ya kuulea moyo wake katika dini. Hata wale maostazi ambao wanafundisha jamii wanapaswa kujua kazi yao si kuingiza heri tu kwa nguvu, sio kazi. Yani hata wale madai wale ambao wanalingania wale mashekhe wakubwa wakubwa wale watu wa tablighi, mashekhe mbalimbali, kazi yao ni kuwalea watu, kufundisha jamii. Unapaswa kujua kazi yao ni kuingiza kheri, na kheri hiyo wasiingize kwa nguvu, bali Kwa kuamsha ule wema uliopo ndani tangu kuzaliwa. Nabii Ibrahimu alayhi salam, tumalizie. Nabii Ibrahimu alayhi salam alitumia akili ya kile ambacho tunaambiwa ndani ya Qur'ani. Aliangalia nyota, mwezi, jua. Fikira yake ilimwambia kuwa hivi vyote ni viumbe tu na viwezi kuwa miungu. Alijielekeza kwa muumba wa mbingu na ardhi, hanifa, bila ya kusubiri kuambiwa na mtu. Hiyo ndiyo sifa ya anayesikiliza sauti ya asili yake. Lakini jambo la mwisho kabisa, sifa ya aya hii kulingana na mazingira yetu sisi tunayoishi katika huduma za afya na kutoa tiba kama hivi na mambo mbalimbali. Unapotumia mimea ya asili unatumia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba kwa ajili ya mwanadamu. Asili ya binadamu inakubaliana na asili ya dunia. Katika jamii, aya hii inaniambia mimi pamoja na wewe kuwa watu tunaowaongoza au kuwasuluhisha asili yao ni amani. Ikitokea ugomvi, jua kuwa ni vumbi tu limetokea juu ya fikira yao, na kazi yako wewe ama kazi yangu mimi ni kuwafikishia ujumbe ili watu warudi katika upendo. Kwanza tunatakiwa tusimame imara katika ukweli hanifa. Usiumbishwe na maneno ya watu, usiumbishwe na maneno ya watu wengi ambao Qur'ani inasema hawajui kitu. Yaani usiumbishwe na watu wengi ambao Qur'ani inasema hawajui kitu. Kama moyo wako unakuambia jambo hili ni la kheri, kubaliana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu pasi na kuacha asili yako. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.